Jeshi imara, tuna timu imara, pamoja na presha nyingi kutoka kwa washabiki, vijana wetu waliweza kupambana. Walipambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye wakati mgumu. Mimi na bodi yangu ninayoiongoza na management tunawashukuru sana vijana wetu, tunawapongeza sana. Presha ilikuwa kubwa, tulieni. Mimi na bodi yangu ninayoiongoza tuko vizuri sana. Tuna watu wa mpira pale wanaujua. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaisimamia management, na namshukuru CEO amesema kwamba anakwenda kutetea ubingwa, na sisi ndio tunalotaka hilo, na tusipopata ubingwa bodi si ipo, sisi klabu ya mpira tutakaa mezani. CEO amesema hivi karibuni tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa, bado tumo. Nataka niwahakikishie kwa ukamavu wetu na experience yetu na umoja wetu tunakwenda kutikisa tena Afrika. Hakuna kikwazo. Hakuna kikwazo. Bila kusahau tarehe 11 mwezi ujao tuna shughuli pale. Sisi ndio wenyeji. Nataka nikuhakikishieni tutawapiga. Mipango yote tunaijua, mbinu zote tunazijua. Tunachoomba wanachama, umoja na mshikamano. Tusiposhikamana adui atapenya. Tukishikamana na kuhakikishia hawatoki. Hawajalala toka jana, wanafikiria mziki ule. Ndugu wanachama, tuna jambo letu leo hapa. Niliseme kwa kutambua mchango mkubwa kwa makubwa aliyotufanyia kwenye klabu hii, kwa mapenzi makubwa alionayo na klabu hii, kwa uwekezaji mkubwa aliowekeza kwenye klabu hii, katika kikao cha bodi kilichokaa hivi karibuni, kupitia ibara ya 50, bodi imeamua kumpa Urais wa heshima ndugu Mohamed Dewji. Yupo. Simba oye! Simba oye! Bado yupo sana. Na yeye ameniambia mzigo upo usajili. Awe nani sijui nani atatinga, sijui chama sijui nani sijui nani. Ameniomba niwape salamu zake kwenu, niwafikishie salamu. Anawasalimia sana, anawapenda sana.